Haji na aliyekuwa mke wake wa tatu RUSHAYNAH, mambo yanazidi kuwa tofauti tofauti, na hii imetokana na yale yote ambayo tulikuwa tunayaona mitandaoni, ila yote ameyataka RUSHAYNAH bana, ile comment yake moja tu kwamba we koma mafuta kwamba Yesu pisi ya Bugatti ndo imesababisha yote hayo. Ndo tumekuja kujua kumbe dada alichiti, tumekuja kujua kwamba dada bana alikuwa na tabia zake za nyuma ya pazia. Lakini pia according to Manara anasema huyu mwanamke bana alikuwa na, sio kwamba anatuambia sisi, ni kuna voices zimevuja, ni kama anamtumia RUSHAYNAH kwamba asitegemee kama atakuja kumbembeleza tena. Na hii imekuwa tofauti kidogo kwa sababu watu walikuwa wanaamini bana Manara ana furaha na wake zake na wanaishi vizuri tu, lakini kinachoonekana hapa ni kwamba RUSHAYNAH kama alikuwa na songo mbingo zake nyingine kabisa tofauti na zile ambazo tulikuwa tunaziona kwenye mitandao ya kijamii. Sasa RUSHAYNAH imekuwaje dada? Mbona kama hivyo? Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Karibu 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 sana. Anyways, jana tulisikia sauti ambayo ilivuja, Manara akawa kama anamlalamikia RUSHAYNAH kwamba wewe mimi kuni block it's okay kwa sababu mimi na wewe tumeachana, hiyo sio issue yangu tena, lakini hizi mambo za wewe kucomment comment kutaka kuonyesha kila mtu nini kinaendelea ni nini bana, uweze kukaa kimya nini bana kinachoendelea upande wako? So leo voice nyingine imevuja tena. Kuna voice imevuja ambayo Manara anamwambia sasa RUSHAYNAH kwamba kama unategemea mimi nitakuja kukubembeleza, abadani asilani, siwezi kufanya hivyo. Na kama ukiendelea kunichafua huko kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zozote ambazo unanichafua, basi na nitakuitia press. Yaani utajuta. Bugatti anamwahidi aliyekuwa mke wake kwamba kama akiendelea kumchafua basi atajuta tena, atajuta kweli kweli. Na mnamjua ndugu yenu ni semaji la taifa, semaji la dunia, itakuwaje? Sijajua hii songo mbingo ilianza lini na nini, lakini according to watu ambao wanajua story ni kwamba dada alicheat walipokuwa Dubai. Yaani kama macho yake yalikuwa kwa wanaume wengine walipokuwa Dubenga. Sasa RUSHAYNAH, kitu gani unakosa RUSHAYNAH? Anyways, kwenye voice ya Manara ambayo ime trend, ime leak, Manara anasema alikuwa anazimia lakini mke wake anamwacha. Man, this is weird. Yaani mumeo anazimia unamwacha. Okay, sitaki kusimama kwenye side ya kublame mtu yoyote au ya kumkandamiza mtu yoyote, lakini hell na. Yaani mume wako anazimia hapo unamwacha. Okay. Kwa sababu tumesikia upande wa Haji sana sana, hatujasikia upande wa RUSHAYNAH, basi inaweza ikawa sababu ya kuendelea kubaki kumshangaa RUSHAYNAH kwamba inakuwaje sasa Rush? Umeshindwa kabisa. Ndoa uvumilivu dada, hata mwaka hana ujue. Ndoa uvumilivu wenyewe wanavyosema. Mimi sikuwahi kuwa kwenye ndoa, lakini according to watu ambao wamewahi kuwa kwenye ndoa wanasema kwamba kama wewe sio mvumilivu kwenye ndoa utoboi, yani utoboi, utoboi. Anyways, yani mambo yamekuwa mengi mengi mengi. Sasa hii sauti iliyovuja bana, mimi sitaki tufike mbali. Hebu msikilize hapa Manara akiwa anamwambia sasa, anamtumia hiyo voice RUSHAYNAH. Mimi napenda kumuita Rush. Ai, msikilize bana Manara huyu hapa.
Wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana kila akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafika mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai. Ukaniona mimi mwenye, ukaniona mimi fala. Na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNAH ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa. Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you. Na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.
Bana, itaidha sijui anywe sumu au la, arudi kwao Shinyanga. Mi hapa sitii neno tena. Wacha niendelee na mambo mengine. Hapana. Baada ya RUSHAYNAH kuweka komenti yake kwenye peji ya Bongo Trending Habari, unajua Bongo Trending Habari yeye aliposti clip ya Haji Manara akiwa na RUSHAYNAH wanacheza ngoma ya Kulaza na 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 na, sijui hata kuimba. Afu akaandika Bugatti na pisi yake. Huyu RUSHAYNAH akaja kucomment pale kwamba we koma emfuta. Sasa watu tukawa tunajiuliza tena futa, mbona huyu ni mmeo dada? Na harusi tuliiona. Watu waliulizwa harusi tunayo hatuna? Watu wakajibu tunayo, na kweli tuliiona. Mashallah. Sasa imekuwaje tena leo unakuja kusema koma futa? Imekuwaje tena? Sasa ile comment ikapelekea Haji Manara kuja kutuandikia kale ka ujumbe karefu kweli kweli kwa mke wake, na akaika video ya mke wake, na ilikuwa ni jana hiyo. Akawa anamuish happy anniversary ya miaka 7 kama niko sawa. So akaandika happy relationship anniversary to us, mkeka kwa Mairubi. 7 years now toka tulipokutana kwa mara ya kwanza Dubai siku ya tarehe kama ya leo 10 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Ilikuwa ni likizo ya mwisho wa mwaka. Ni muda sasa nikawa kila siku nataka kukuoa, lakini sijui nini kilinichelewesha. Hatimaye Mungu akapanga nikakuoa. Umekuwa mke bora na mke mashuhuri katika moyo wangu na kipenzi cha watoto, ndugu na wazazi pamoja na familia nzima. Ukishabikiwa hadi na marafiki zangu wote. Una exposure kubwa na unaijua dunia. Passport yako imenawiri mihuri. Huna ushamba lakini hujidai. Una utu na utulivu. Una adabu na heshima, una upendo na usikivu. Anasema sikumbuki kama ushawahi kutoa sauti kwangu ya ukali, na hata nikikosea kitu unajua lugha ya kuongea na mumeo. Kubwa kuliko kubwa kwako neno sorry halina tabu. Sijui wapi niliteleza buga mimi, lakini ndio kilimwengu hivyo. Mke mashallah. Hata tulipo anasema hata nilipokuolea mke mwingine ukasema lau kama unafanya kidini na kuombea mume wangu, ukampokea mwenzio kilila. Hata Qatar kulipotokea changamoto kidogo ukanifuata kuniambia samehe mume, samehe mume wangu, sisi wanawake, na ukahakikisha furaha inarudi kwetu sote. Nitapata wapi Bugatti mke wa aina hiyo? Nafikiria zawadi ya kukupa kwa leo katika siku yetu, sioni itakayokutosha, na uwezo wa kukununulia ndege sina. Maybe mkufu wa madini pendwa ya gold na kito cha Tanzanite iliyorutubishwa kwa almasi walau itakufariji sweetheart. Wewe ni pozo la maradhi yangu, hujawahi kugombana hata siku moja, na unawaheshimu hadi madereva na wafanyakazi wa nyumbani kwetu, walinzi na majirani wote wanakufurahia. Huna kiburi na majivuno mke wangu. Hata mtu akikukwaza mtandaoni hujibu my love. Oh my God, una moyo wa wanawake wa kizamani, umelelewa ukaleleka, mashallah. Watu wa mitandaoni wote wanakufurahia. Una nyota darling. Na kuomba nisamehe tena. Binadamu kukosea ni maumbile yetu mke wangu. Na kuombea pia kwa Mungu ujifungue salama na tufurahie live. I promise darling, utaenjoy na utafurahia ndoa yetu. 7 years si haba. NB, my posh Ruby, umekuwa mwanamke wa kwanza katika maisha yangu kukuomba radhi hadharani. Hope utaridhia habit. Sorry and love you forever. Akamtagi pale Ruby bin Salum, wife material. Ruby naye akaja kujibu hapa vitu vingi sana, akaandika kumsifia mume wake. Hakika sitaacha kukuombea dua leo na kesho na siku zote, mume wangu nakupenda sana, unajua kama nakupenda tena. Haji Sunday Manara wangu, yani Haji Sunday Manara wangu, yani maneno mengi bana bana, mapenzi yana wenyewe haya. Lakini ndo hivyo, Haji kama na mke wake huyu haziendi, mke wake huyu watatu aliyekuwa mke wake niseme, haziendi sawa na Sauti usikie, na nimekuwekea umesikia. And sijui uta comment nini, lakini to me, ndoa ni vitu vizito jamani, mjipange, msiingie kichwa kichwa kwa sababu ya trending. Ndoa sio trending, utakuja kurudi hapa unalia. We haya, drop comment yako hizi zote mbanga mbanga zinazoendelea vipi? Uko sawa ndugu yangu? Hem, niambie hapo chini kwenye comment.